Rapa WAKAZI amempongeza Diamond Platnumz kwa kuwa nominated kwenye tuzo za BET mwaka huu 2021, tuzo ambazo zinakwenda kutolewa tarehe 28 ya mwezi wa 6 mwaka huu. Sasa Diamond anashindana na wasanii kama Burna Boy na Wizkid kutoka Nigeria, lakini pia kuna wasanii kutoka Ufaransa, UK pamoja na Brazil ambao wote wanashindania kipengele kimoja cha Best International Act. WAKAZI amekwenda kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika congrats to DIAMOND Platnumz. Muda kidogo kama tulipotea kwenye uwanja wa kimataifa kwenye recognition za hizi tuzo za huko. Nice to see that we are back. Ningetamani sana kuona tunakuwa wengi zaidi huko, ila maybe in the future, ila kwa sasa tumsupport Diamond. Akishinda tumeshinda Tanzania. Hongera sana and wish you all the best, the leader. Sasa hizi ni pongezi za WAKAZI kwenda kwa Diamond Platnumz baada tu ya kuwa nominated kwenye tuzo za BET mwaka huu 2021. Ni kitu kubwa sana unaelewa kwenye tuzo kama hizi ambazo zinaheshimika kwenye dunia ya muziki kuwa na wasanii kutoka Tanzania ambao wanakuwa nominated kama hivi. Kwa hiyo Diamond ni kama ameturudisha tena mwaka huu baada ya miaka ya hivi karibuni kupotea kidogo. Kama unakumbuka tumezikosa sana hizi nominations. And finally kuna dalili ya mwanga mzuri baada ya Diamond tena kurejea. Tunaamini pengine wasanii wengine kwa miaka ijayo watapata nafasi pia ya kuwa nominated kwenye tuzo kama hizi BET na zinginezo nyingi sana za muziki na zenye heshima kubwa duniani, au sio? Lakini ukiachana na story hiyo, kama unamfollow rapper WIZ KHALIPHA kwenye akaunti yake ya Instagram utagundua kwamba anawafollow watu 1348 mpaka sasa, huku yeye akiwa na followers milioni 32.3, au sio? Na katika idadi ya hawa watu 1348 anaowafollow yupo pia Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa kifupi WIZ KHALIPHA anamfollow Diamond huku Instagram na Diamond pia anamfollow WIZ KHALIPHA. Kwa hiyo ni kama wameanza kufuatiliana. Unajua tena mtu akikufollow ina maana anataka kuona vitu vyako, anakufahamu na anakuzingatia pia, au sio? So ndio hivyo tena, WIZ KHALIPHA amemuongeza Diamond Platnumz kwenye list ya following ama watu ambao wanawafollow huku kwenye mtandao wa Instagram. Na miongoni mwa mastaa wakubwa ambao wanamfollow Diamond Platnumz huko Instagram ni pamoja na rapper P Diddy ambaye alimfollow muda kidogo, lakini pia Rick Ross ambaye wameshafanya naye kazi na mastaa wengine wengi sana wakubwa ambao unawafahamu. Kwa hiyo kwenye list ya watu ambao wanamfuatilia ama wanamfollow Diamond huko Instagram inazidi kuongezeka, ambapo umeshamuona WIZ KHALIPHA, lakini tunaamini kuna wengine wengi sana ambao wataendelea kufuatiliana ama kumfuatilia na vitu kama hivyo, au sio? Ni kitu kizuri kwa sababu inaonyesha ile heshima ama respect ya mtu kuamua kukufollow ama kuingiza kwenye list ya watu ambao anawatazama kupitia page ama mitandao hii ya kijamii. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.